Nimetangaza, usimwambie mwenzako twende, utaleta fujo. We nyanyuka tu nenda, na Mwenyezi Mungu ajalie chakula hicho kiwe na baraka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-wahid al-qahhar al-aziz al-ghaffar mudabbir al-umuri wa muqaddir al-aqdar wa mulij al-layli fi an-nahar wa mulij an-nahari fi al-layl tadhkiratan wa dhikra li ulil basairi wal absar. Wa azka salawati llahi wa taslimatihi zakiyat al-mubarakat ala ashraf khalqi llahi ajma'in sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Thumma amma ba'du. Uhayyi jam'akum al-karim shiban wa shababa asatidhatan wa tullaba an salamu llahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Kwa kweli napata tabu kidogo kuzungumza baada ya kushakuwa wamenitangulia waliotangulia katika gemu la dawa kabla yangu. Sisemi kama alivyosema msemaji, wa inni wa in kuntu al-akhira zamanuhu la atin bima lam tastati'hu al-awailu. Sisemi hayo, lakini niwaambie tu kuwa mapenzi yetu ya kweli kwa Mtume Muhammad ni kitu kikubwa sana, na waliotangulia kwa kumpenda sana Mtume Muhammad ilifikia hatua Mtume anatembea nao anapoenda kuwatembelea waja wema. Mara nyingi wanapenda kutumia mfano wa al-Imam Mutawalli Sha'rawi. Yeye kwa jinsi alivyokuwa anampenda Mtume Muhammad, Mtume alikuwa anatembea naye kuwatembelea waja wema katika njozi. Mfano, siku moja katika kongamano la kielimu ambalo alihudhuria al-Imam Mutawalli Sha'rawi, akamkuta Rais al-Mu'tamar, mwenyekiti wa lile kongamano la kielimu, akizungumza kwa madaha, akionyesha ni kwa namna gani ana ilmu ya kutosha katika lile kongamano. Al-Imam Mutawalli Sha'rawi akamuuliza swali moja, aina dhahaba al-ma'u ghusila bihi jasadu rasulillah, yamekwenda wapi maji aliyokoshewa Mtume Muhammad? Na sote tunafahamu miujiza iliyotokea wakati anakoshwa Mtume Muhammad. Wakati wanamkosha wanajiuliza, tumuoshe akiwa amevaa nguo zake alizofia ama tumvue nguo Mtume Muhammad? Wakapigwa na usingizi waliokuwa na jukumu la kumuosha Mtume. Kushtuka, wanamsikia msemaji wasiyemuona akiwaambia, muosheni Mtume akiwa katika nguo zake.
Na mvuaje nguo Mtume Muhammad akaoshwa katika nguo zake. Na wakati wa kuswalia jeneza la Mtume wakawa wanajiuliza, tunamweka imamu na imamu yupo mbele yetu. Tunaambiwa mwanadamu anaheshimika akiwa katika hali ya uhai na akiwa amefanya nini? Amekufa. Mtume ni imamu wetu hayyan wa mayitan. Mtume ni imamu wetu akiwa katika hali ya uhai na akiwa amekufa. Ndipo pale walipomswalia mtume mmoja mmoja furada. Sasa al-Imam Mutawalli Sha'rawi anamuuliza Rais al-Mu'tamar, yamekwenda wapi maji yaliyokoshewa Mtume Muhammad? Akaleta katika kumbukumbu zake, akaona hapati majibu, akamwambia naomba muda nikafungue vitabu. Siku ya kwanza kaenda kuangalia katika vitabu, hakukuta maandiko popote. Siku ya pili hakupata. Siku ya tatu anamuota Mtume Muhammad, anamuota yule rais al-mu'tamar, anamwambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, imekuwa bahati leo nimeonana na wewe, nimeulizwa yamekwenda wapi maji uliyokoshewa wewe. Mtume akamwambia swali lako ni hilo tu. Sema mimi swali langu hilo kwa leo. Mtume alikuwa ameambatana na mtu mmoja, sahibul qindil, mtu ambaye alikuwa kabeba chemli. Mtume yuko mbele, yeye kabeba chemli yuko nyuma. Akamwambia yule sahibul qindil aliyebeba chemli, mjibu swali lake. Yule mbeba chemli akamjibu, akamwambia maji aliyokoshewa Mtume yalibadilika yakawa mvuke ambao baadaye ikawa mvua, na Allah subhanahu wa ta'ala yale maji ya Mtume akagawanya katika maeneo tofauti. Katika kila eneo ambalo limedondoka katika yale matone ya maji yaliyokoshewa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, mahala hapo patajengwa msikiti.
Sallu ala rasulillah.
Majibu ya sahibul qindil bil ishara min rasulillah, kamwambia majibu yako umeyasikia? Sema nimesikia ya Rasulullah, nimeulizwa katika kongamano. Anaenda katika kongamano, anamwambia yule aliyomuuliza, nimepata majibu ya swali lako. Imam Mutawalli Sha'rawi akamwambia, he, majibu gani umepata sasa? Nimepata majibu, nimemuota Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, maji yake yalibadilika yakawa mvua, na Allah subhanahu wa ta'ala akayaelekeza yale matone yaliyokoshewa katika maeneo tofauti, na kila mahala lilipodondoka tone la maji yaliyokoshewa Mtume Muhammad patajengwa msikiti. Yule al-Imam Mutawalli Sha'rawi akamwambia, hayo majibu hukuyapata kwa Mtume Muhammad. Yule rais al-Mu'tamar akashangaa, naambia sikuyapata kwa Mtume Muhammad. Akamwambia, bal ajabaka sahibul qindil, aliyekujibu ni yule aliyebeba chemli, sio Mtume Muhammad. Akamuuliza, waman sahibul qindil, ni nani aliyebeba lile chemli? Akamwambia, ana hamilul qindil, mimi ndiye niliyekuwa nimebeba lile chemli. Mapenzi ya kweli kwa Mtume Muhammad ni jambo kubwa sana. Nimalizie, tanywa energy, usilale wakati wa safari. Maana ukikaa katika gari dereva yuko mbele, lakini nawe pia dereva vile vile. Nimalizie kwa maneno ambayo Ameyasema sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad, na haya ni maneno yake, lakini kayanyofoa kutoka katika Qur'an. Siku moja katika riwaya iliyopokelewa na Al-Layth ibn Sa'd, na Al-Layth ibn Sa'd min a'immati al-fiqh al-kibar, katika wasomi wakubwa wa fiqh. Asara al-Imam Malik, aliishi katika zama moja na al-Imam Malik. Ndipo pale al-Imam Shafi alayhi rahmatullah alipofika Masri, aliwaambia watu wa Masri, Al-Layth ibn Sa'd afqah min Malik. Al-Layth ibn Sa'd ana elimu kubwa ya fiqh kuliko al-Imam Malik, lakinna talamidhatahu, lakini wanafunzi wake lam yaqumu bihi, hawakumtendea haki al-Imam Al-Layth ibn Sa'd. Kwa kuwa kazi ya wanafunzi ni kuitangaza kazi ya mwalimu wao, kumtangaza mwalimu wao. Kwa hiyo hawakumtendea haki Al-Layth ibn Sa'd licha ya kuwa alikuwa na elimu kubwa kuliko al-Imam Malik alayhi rahmatullah. Haya maneno yapo katika Siyar A'lam an-Nubala safha ya 222 volume ya 3. Anasema Al-Layth ibn Sa'd, kataba rajulun ila Umar ibn Abd al-Aziz. Kuna mtu aliandika maneno kumpelekea Umar, Abdullah ibn Umar. Aliandika maneno kumpelekea Abdullah ibn Umar akimwambia, uktubu ilayya bil ilmi kulli, ewe mtoto wa Umar ibn al-Khattab, niandikie elimu yote. Yule mtu anataka kujifunza kwa Abdullah ibn Umar elimu yote. Abdullah ibn Umar akamwambia yule mtu aliyemwandikia yale maneno, inna la ilma kathir, hakika elimu ni kubwa, walakin, lakini idha istata'ta an talqa Allah khafifa adh-dhahri min dima'i an-nas khamisa al-batni min amwalihim kafa al-lisani an a'radihim laziman li amri jama'atihim faf'al. Utakapoweza wewe kuwa ni mtu ambaye unajichunga na kusababisha damu za watu kumwagika au kufanya mambo ambayo yatakayopelekea watu kutokuwa kitu kimoja, damu ikamwagika, khamisa albatni min amwalihim, ukajichunga na tamaa zisizofaa, kutamani mali za watu, kafa lisani an a'radihim, ukauchunga ulimi wako, kuuchunga uepukane na heshima za watu, kuzisema vibaya heshima za watu. Laziman li amri jamaatihim faf'al, kushikamana ukashikamana na umoja wa wenzako, faf'al, fanya hivyo. Haya ni maneno ya Abdullah ibn Umar, lakini mimi nagusia nukta kafa lisani an a'radihim, tuchunge ndimi zetu na heshima za watu. Midomo yetu imekuwa mepesi sana kuwataja watu katika sura mbaya, kuwateta wenzetu, kuwasengenya bila kufahamu dhambi hii ni kubwa kuliko hata dhambi ambazo tunazidhania kuwa ni kubwa zaidi. Mtume Muhammad anasema, iyyakum walghiba, jiepusheni na kusengenya, kuteta. Fa innal ghibata ashaddu min az-zina, kwa kuwa kusengenya, kuteta, dhambi yake ni kubwa zaidi kuliko hata dhambi ya zina. Fa inna zaniya qad yastaghfiru Allah fayughfar lah, mzinifu anaweza akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, Allah akamsamehe. Walakinna sahiba alghiba, lakini anayemteta mwenzake, la yughfaru lah hatta yaghfir lahu sahibuhu.
Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehi mpaka yule aliyetetwa na kusengenywa afanye nini? Asamehe. Tunayaona ni katika madhambi ya kawaida, lakini ukiangalia katika sura tunazozisoma, Suratul Humaza, wailul likulli humazati allumaza. Ukiangalia wailun imekuja katika maeneo mawili katika Qur'ani yote isome. Wailun imekuja katika surat Al-Humaza, imekuja na katika surat Al-Mutaffifun, Mutaffifin yote inaingia. Mutaffifuna ala al-hikaya, mutaffifina ala al-i'rab. Sawa? Yote inaingia hiyo. Sawa? Kwa hiyo katika sura hii ya At-Tatfif, sura At-Tatfif imekuja hifadhan lil-amwal. Imekuja kuchunga mali kwamba adhabu kali itawapata wale ambao wanawapunja wenzao katika vipimo. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, wanapoenda kupimiwa wao wanataka wapimiwe wapate kitu kamili. Wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim. Na hii ina uwanja mpana sana, sababu tatfifu ukiacha kuingiza katika mali inaingia mpaka kwetu sisi wasemaji. Watu wameondoka, wameacha familia zao, waume zao, wengine wake zao, wameacha wazee wao, wamekuja katika hadhara kama hii, unapewa nafasi ya kuzungumza. Uzungumzi kinachotakiwa mtu akaondoka nacho. Wewe unaingia katika al-mutaffifin. Kuna kitu kinachoitwa katika ilm al-fannu al-khataba al-khutaba al-mutaffifun. Al-khutaba al-mutaffifun wale makhatibu ambao wanawapunja wasikilizaji haki yao. Wailul lilmutaffifin, na al-khutaba al-mutaffifun, na wao wanaingia. Asipojiandaa vizuri akawapa kinachostahili. Mwalimu wa madrasa asipojiandaa vizuri akawapa elimu wanafunzi wa madrasa kinachostahili. Waume pia wanaingia wailul lilmutaffifin, ambao wakienda kwa wake zao wanataka haki kamili, lakini wao hawatekelezi haki kamili kwa wake zao. Wailul lilmutaffifin alladhina idha talu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun.
Mswalie Bwana Mtume Muhammad.
Narudi katika mada kuu, wailul likulli humazati allumaza. Wailun ina tafsiri tatu, ni waid, adhabu kali, lakini na maana wailun ni wadi fi jahannam, ni bonde jangwa katika moto wa jahannam. Riwaya zinasema law suyirat fihi jibalu dunya la dhabat min shiddati harri, milima yote ya duniani, Kilimanjaro, mlima gani, ingewekwa katika ile jangwa yote ingelainika, ingeyeyuka kutokana na joto lake kali. Ndio Mungu anataja wailul likulli humazati, adhabu inawahusu hawa watu ambao wanawateta wenzao. Kwa ndugu zanguni, kumfuata kweli Mtume Muhammad ni kumfuata katika kuachana na tabia zisizofaa na kuambatana na tabia zinazofaa. Ya ayyuhal mutahalli ghaira shimatihi wa min shama'ilihi at-tabdilu wal malaqu irji ila khuluqika al-ma'ruf daydanuhu inna at-takhalluqa ya'ti dunahu al-khuluqu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.